Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Marsabit Peter Magiri, ni kuwa ni jumla ya watahiniwa 8383 wa shule za msingi na ambao watakalia mtihani wa kitaifa wa gredi ya sita KPSEA katika vituo 210 katika kaunti ya Marsabit. Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Magiri ametaja kwamba idadi ya wavulana watakaokalia mtihani huo ni 4219 huku wasichana wakiwa ni 4164.
KPSEA itafanywa in their schools and there is no security in the schools because this is an assessment. The police will just be like escorting from the container na anaenda kama the last school. That's now inaonyesha watu wasing'ang'anie kuona kama vile tunang'ang'ania. Yeah, second thing is in KPSEA there are a number of schools have been merged through the exam in one center because of quite a number of our schools, especially the private schools, have low enrollment, less than that. So to mitigate the costs of running those assessments, wamekuwa hosted in other centers.
Kuhusiana na mtihani wa kitaifa wa KCSE, Magiri amesema kuwa bodi ya mitihani nchini KNEC imeweka mikakati kabambe ya kuzuia wizi wa mitihani, huku karatasi zote za watahiniwa zikiwa na majina yao, huku akifichua kuwa hakuna msimamizi yeyote wa mtihani atakayeruhusiwa kuwa na simu wakati wa mtihani.
KCSE, what has been changed is prevent impersonation. All the papers now are personalized. Karatasi yote imekuja na jina ya mtoto, the question paper. Just the way we have in the KPSEA ikiwa na jina ya mtoto. So there is no extra paper in a school. Kama ni candidate ni 40, unaletewa 40 ikiwa na Waihenya, ikiwa na Magiri, ikiwa na jina na unapewa karatasi yako. So that one now, ile karatasi moja huenda ndio ilikuwa inatumika kupigwa picha na pelekwa nje. That one has now been prevented. The second thing that has been done is that nobody will be having a phone the center, including the center manager, the principals. Simu zote zitachukuliwa ziwekwe into a locker ambayo itawekwa nje ya mtihani, including that of the principal and the supervisor, and the locked, and the supervisor will be having the key. It was established that 96% of alleged malpractices or attempts were zeroing on principals.
Na ili kuzuia visa vya kufungua karatasi zisizo sahihi, Magiri amebainisha kwamba karatasi zitakuwa na rangi tofauti.
The cartons have been differentiated in colors. Kama ni KCSE, the color is black. For example, KPSEA is blue, so that now there is no chances of kufungua a carton that does not belong to that examination. To me are the main salient changes. The others is enhancement. Practicals for secondary school, that is home science, mechanic, woodwork, all these ones are starting on Tuesday 22nd.
Katika mtihani wa KCSE mwaka huu, jumla ya wanafunzi 3648 watakalia mtihani huo, 1883 wakiwa ni wasichana, huku 1765 wakiwa ni wavulana katika vituo 48 vya mitihani. Aidha, mtihani wa KCSE mwaka huu utashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi huria maarufu private candidates, ambapo jumla ya wanafunzi 157 watakalia mtihani huo katika kaunti ya Marsabit, 76 wakiwa ni wa kike na 81 wakiwa ni wa kiume. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.